Taarifa inaonyesha vikundi ambavyo vinaenda kupata leo hii mkopo ni vikundi 76. Katika vikundi hivi 76, ugawaji wenu umeufanya vizuri sana. Kwa nini? Kwa sababu jimbo la Ilala vikundi 27 vimepata. Zungu oye! Mbunge wetu oye! Madiwani oye! Lakini jimbo la Ukonga vikundi 23 vimepata. Jerry oye! Madiwani oye! Na jimbo la Segerea vimepata vikundi 26. Mheshimiwa Bona oye! Madiwani oye! Na huu ni ushirikiano wa wabunge na madiwani na halmashauri nzima, ndio maana wamefikia hivyo hivyo, na kila sababu ya kuwapongeza. Na fedha hizi ambazo mnavipa vikundi hivi 76 vinakwenda kuwanufaisha wanufaika 360. Hongereni sana sana jiji la Dar es Salaam. Pongezi hizi ambazo mnazipata sio jambo dogo. Kwenye taarifa ambayo imesemwa hapa na mkurugenzi, toka zoezi hili la utolewaji wa mikopo imeanza, ni zaidi ya bilioni 23.5 zimetolewa. Bilioni 23.5. Maana yake jiji la Dar es Salaam lenyewe lingeweza kuanzisha benki yake, kwa sababu mtaji wa benki ni bilioni 5. Maana yake wangeweza wao wenyewe. Niwapeni pongezi. Lakini vikundi vilivyonufaika kutoka kwenye taarifa ya mkurugenzi ni zaidi ya vikundi 1963 ukijumlisha na leo vya 76. Hongereni kubwa kwa ambao mmeendelea kupata. Wanufaika zaidi ya 19,780. Ukimchukua mnufaika mmoja akiwa na tegemezi watano, unategemea zaidi ya watu 100,000 wanaenda kunufaika na mikopo ambayo jiji inaitoa. Hongera kubwa sana. Hii ambayo leo hii mnaenda kupata, leo hii mnaenda kupata zaidi ya bilioni 2.9. Mtu yoyote unaweza ukaiona bilioni 2.9 ni kidogo, lakini nenda bilioni 2.9 kwenye majengo. Fedha hizi bilioni 2.9 unaweza kujenga vituo vya afya visivyopungua 6. Lakini unaweza kujenga zahanati zisizopungua 60. Lakini unaweza kujenga madarasa yasiyopungua 150. Lakini fedha hizi mnapewa na halmashauri ya jiji kwenda kwa watu bila riba. Lakini fedha hizi mnapewa kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Makofi kwake. Uliwahi kuona wapi duniani mtu anakupa bilioni 2.9 bila riba? Kwamba nenda kafanyie kazi, baada ya miaka miwili nirejeshe pesa zangu. Bilioni zote hizi ambazo angeweza kujenga vituo vya afya zaidi ya 6. Hongera sana kwa jiji kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Matamanio yetu kama serikali na mimi kama mwakilishi wa rais kwenu ambao mmenufaika kupata mkopo, mwenye mikopo na ambao mtapata mikopo leo, nendeni katekelezeni miradi yenu kama mlivyopanga na mlivyopitiwa na wataalamu. Msiende kubadilisha biashara ambazo mmeziombea pesa. Wengi wetu huwa tukipata mikopo, unaomba mkopo kwa ajili ya tofali. Ukifika kule unasema tofali itanichafua, ngoja nifanye biashara ya duka. Alafu bahati mbaya wanatokeaga wachumi huko mtaani. Wakishasikia umepata hela, anakuja mchumi mbobezi, anakuambia ngoja nikwambie, ATM inalipa sana. Ukitaka kufanya biashara fanya ya M-Pesa, sijui Tigo Pesa, sijui inalipa. Siku moja faida sijui hii. Akikupigia unaona ehe. Haya, wana kikundi atakwambia bwana daladala inalipa sana. Na daladala ukienda Zanzibar unanunua daladala kwa shilingi kadhaa, hapo inabaki change. Kwa siku dereva akikuingizia na kuingizia shilingi kadhaa. Anakupigia hesabu, unaona mchanganuo, tofali unaacha ambacho ulichopitishiwa, unaanza daladala. Daladala siku ya kwanza inakamatwa na traffic, pato haipo. Siku ya pili inaenda gereji mbovu. Siku ya tatu sijui hujalipia sijui hiyo. Siku ya nne umeingia ruti. Siku ya tano kodi inatakiwa, biashara inashindikana, unaiweka pale. Dereva aliyekushauri na ule mchumi hewa hawaonekani tena. Anayekutafuta sasa ni mkurugenzi, na amesema ameweka teknolojia, message Mkurugenzi hao wengine wanahamisha na simu, wakiona meseji zako zinazidi anahamisha kabisa na line. Sasa chonde chonde, msiende mkabadilishe. Ni vizuri na nimefarijika sana kwa mkurugenzi kwamba baada ya kuwapa watu mikopo kibiashara, inatakiwa utengeneze timu ya kuwafuatilia. Ndio maana wenzetu wenye mabenki ukienda kukopa milioni 500 hawakupi milioni 500 wakakuacha. Wanakupa milioni 500, alafu ndani ya ofisi kuna maafisa ambao wanafuatilia ile mikopo kuona trend ya biashara hao watu waliokopeshwa ikoje. Hivyo ni wasihi na kuwaomba, na nimefarijika sana kuwa na timu ya ufuatiliaji kwenye maeneo yote ya watu tuliowakopesha. Usimwache, unamkopesha kijana milioni 50, hajawahi kushika milioni 50, namna uratibu wa milioni 50 unakuwa mgumu, wanadanganyana. Lakini tukiwa na mfumo wa ufuatiliaji wa kuencourage, kuwaambia na kwa kushirikiana na wadau kuwafundisha, naamini mwisho wake watakuwa na uwezo mzuri wa marejesho, lakini tutawaona wakikua kibiashara. Na mimi nikuhakikishieni kwenye huu mfumo sina mashaka sana na waheshimiwa madiwani, kwa sababu hao watu wanatoka kwetu. Niwaombe waheshimiwa madiwani, tukipata nafasi katika nafasi zetu za ziara, tuweke siku ambayo tunakwenda kuvitembelea vile vikundi ambao tulivipitisha wenyewe na kuwakopesha, kuwapa moyo, na mahala ambapo wana changamoto kuwatafutia wadau wanaoweza kuwasaidia.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hao unawaona ni wajasiriamali wetu ambao leo tunawapa mikopo, na nimpongeze baraza la madiwani. Tulipitia vikao vyote na tukachuja kila kitu, lakini mwisho mheshimiwa madiwani wakasema na wakaazimia wasipewe mikopo, lazima kwanza semina ipite. Na ni kweli semina imefanyika, na mimi nilipata bahati, nilikuwa mwalikwa kwenye kufunga, na katika kufunga yapo mambo ambayo tumeyazungumza leo. Ndugu zanguni, muda sio mrefu mzigo utaanza kuingia kwenye akaunti zenu. Sasa tunakumbushana tu mzigo we, tunakumbushana yale tuliongea Karimjee siku zile. Leo kwa wale wa mama, leo mapenzi nyumbani yatabadilika. Baba ni lazima atakuita hani, hiyo litatajwa leo, kwa sababu wanajua akaunti itasoma. Sasa naombeni ndugu zangu, kama tulivyofundana, basi msimamo wetu uwe pale pale, hani hani. Akiulizia yeye unaambia hii ya mkopo ina mambo yake, sawa? Hani oye! Kwa hiyo nikasema hili tufundane.
Tukio la leo ni ushahidi dhahiri kwamba ilani yetu inatekelezwa kwa kuwawezesha wananchi wetu waondokane na umaskini kwa kuwapatia mikopo. Hongereni sana. Niahidi ushirikiano wa dhati wa Chama cha Mapinduzi wilaya, kwanza kuona kwamba wananchi wengi wanapata mikopo, lakini pia kufuatilia mikopo hiyo. Kwa taarifa nilizonazo, halmashauri yetu takriban imetumia bilioni 20 kwa kutoa mikopo katika wilaya yetu, lakini fedha ilyorudi haipungui bilioni 6 au 5. Kwa hiyo tofauti iko kubwa, takriban bilioni kama 14 hivi. Tuna haki Chama cha Mapinduzi wilaya Ilala kuona kwamba wale wote walokopa warudishe walau wenzao nao pia wakope. Kwa hiyo
Niwaombe sana kina mama, tunapata mikopo ni mizuri, itanyanyua kiuchumi, lakini kwa upande mwingine tujitahidi kadiri tutakavyoweza turejeshe mikopo. Nazungumza ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, sio ndani ya wilaya ya Ilala, nazungumzia wilaya zote tano za mkoa wa Dar es Salaam. Turejeshe mikopo. Dr. Samia Suluhu Hassan anahitaji kumnyanyua mwanamke kiuchumi. Sisi tusiwe chanzo cha kufubaza juhudi zake. Unapopewa mkopo urejeshe.